Lakini moja ambalo pengine nilitaka pia nilizungumze, changamoto zingine pamoja na kwamba kiongozi hajazisema, mimi kama mbunge wenu ninazifahamu na tunaendelea kuzifanyia kazi hapa na pale. Zingine ni mahususi kwetu wana SIDO, lakini nyingine za kwetu sisi kama wana Mbeya mjini na zingine ni za kwetu kama wana Mbeya. Sisemi kwamba tutaweza kuzimaliza changamoto zote katika mwaka mmoja au mwezi mmoja, lakini tutajitahidi tuendelee kuzifanyia kazi changamoto zote zilizopo, halafu tuone namna ambavyo tunaweza kuboresha mazingira yetu ya kazi na maisha yetu ya kawaida. Nadhani tumeshaanza kufanya kazi kwenye maeneo mbalimbali na mengine nyinyi mnayaona, wala hamuhitaji kwanza kuambiwa. Kama hivi tulipata changamoto ya mgomo hapo, mgomo ulichukua muda kidogo wa daladala na bajaji, na kwa sababu mji wetu kwa wajanja ndo hapa hapa na ndio jiji hili hili, basi watu maneno yanakuwa mengi wakati mwingine, lakini sasa tukishayaweka sawa, hata hayo maneno manunguniko yanakuwa hamna. Ninyi mmeona tumeshaanza kutengeneza hizi barabara za pembeni, tupunguze msongamano hapa katikati. Hii ni njia ya muda mfupi ya kupunguza msongamano, lakini pia kupunguza ajali. Lakini mpango wa muda mrefu ni kutengeneza barabara hapo iwe njia nne, lakini pia kutengeneza njia ya mchepuko inayopita huko Mwasanga kuanzia kule Uyole, ili malori yasipite hapa katikati, na pia magari ambayo yanaenda sijui Tunduma sijui wapi hayana haja ya kupita huku, yapite huko yatuondolee hapa katikati msongamano. Kwenye mashule huko nako tunaendelea na kata hii ya Iyela. Hapo juzi tu tumetoka kuzungumza nanyi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametupa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya kwenye kata hii ya Iyela. Sasa badala ya kujenga hapo kwenye eneo la airport, tumekubaliana kwa sababu eneo la airport liko karibu na kituo cha afya cha Rwanda, lakini pia liko karibu na hospitali ya mkoa pale, basi tutajenga lile eneo la hali ya hewa kule juu ili watu wetu wa kule wapate huduma na sisi sote tupate huduma hiyo ya afya. Na lile eneo tayari tumeshazungumza na watu wa hali ya hewa, baadhi yenu pengine mlikuwepo kwenye ile mkutano tuliokuwa tumeitisha pale. Tumeshazungumza na watu wa hali ya hewa na wameshatupa lile eneo, kwa hiyo ujenzi unaanza wakati wote kuanzia sasa. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya hivyo, na hospitali yetu ya wilaya kule Igawilo nayo ni vitu vidogo vidogo vinakamilishwa, majengo yako vizuri. Kwa hiyo sasa Mbeya mjini tutakuwa na hospitali ya wilaya ambayo huko nyuma tulikuwa hatuna. Kwa hiyo tunajaribu kutatua changamoto zilizopo, lakini tunajua bado kuna maeneo mengi yanahitaji marekebisho. Kwa mfano, kuna kina mama bado wanalalamika kwamba wakienda hospitali kwenda kujifungua wanalipishwa fedha, wakati sera serikali inasema mama akajifungue bila malipo. Kwa hiyo changamoto hizo pia tunazifahamu na tunaendelea kuzifanyia kazi. Tunatamani mazingira ya wanambeya mjini yawe mazuri, yawe mazuri kwa watoto wetu kwenye elimu, yawe mazuri kwetu sisi wenyewe kwa umri unaoenda kwenye afya, lakini pia yawe mazuri kwenye miundombinu yetu, ikiwa ni pamoja na miundombinu ya hapa sokoni SIDO. Kwa hiyo ndugu zangu, nisichukue muda wenu mwingi sana ili mrudi kwenye biashara, lakini hayo mambo matatu aliyoeleza kiongozi wetu tumeyachukua. Labda kama kuna mtu ambaye anahisi kwamba mwenyekiti kuna jambo hakulieleza, basi tunaweza kuruhusu labda wawili watatu, halafu tuwaruhusu mkaendelee na kazi.
Tupa faraja ya shilingi milioni 10. Lakini hiyo milioni 10 alikuwepo mtu mmoja alituchezesha serege serege hapa, kumbe anataka kuondoka nazo. Tunaomba hiyo milioni 10, mkuu wa mkoa aliyekuwepo hajatukabidhi hiyo milioni 10, tunahitaji wana SIDO. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Filiston M. Mwasomola, ni mfanya biashara soko la SIDO. Kwanza mbunge wetu, Mungu akubariki kwa kazi ambazo unazifanya za kitaifa. Pia tumebahatika sana kwa mkoa wa Mbeya kumpata mbunge mahiri, ni mwanamke lakini unapiga kazi kama mwanaume. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa wetu, mbunge wetu, mimi mtu wako ninaponyanyasika ni sawa na wewe unanyanyasika, sababu kura yangu ni ambayo ilikufanya wewe uwepo madarakani.
Sema habari ya mkataba. Bahati nzuri wewe ni mwalimu pia wa sheria. Sheria zinatakiwa mikataba tuingie pande mbili zote, na sheria sijui kama inasema unapoingia mkataba mtu unasimamia bunduki nyuma ndipo unaingia mkataba. Ile mikataba, mimi binafsi hatuna mikataba kama hapa SIDO, kwa sababu mkataba wewe unatakiwa uwe nao na mimi natakiwa niwe nao na utunza, ili mwisho wa siku ni rahisi kurejea kwenye ule mkataba kwamba ngoja ni upekue mkataba wangu ni lini unaishi. Lakini hadi sasa hivi hatuna, ila ni upande mmoja tu ambao uko halmashauri. Na wenye ule mkataba sisi hadi leo hii tuliwekewa bunduki nyuma. Mimi nasema niliwekewa bunduki nyuma kwamba tunaomba usaini ukatae kesi. Sasa kesi ipi? Kulingana na uoga wa sisi wa Tanzania hatujui sheria inasemeje. Kwa hiyo inalazimu tu sawa, nakata kesi, una kesi gani? Kwa hiyo tunakuomba mbunge wetu, soko la SIDO hadi leo hatuna mkataba, ila mkataba wanao wao halmashauri kwamba kata kesi ukubali, la sivyo chumba tunanyang'anya. Lakini pia mbunge wetu tunakushukuru, ili soko la SIDO ndio soko kubwa kwa jiji la Mbeya, ndio soko la kisasa. Ijapokuwa tunasema tuna soko la kisasa pale, lazima tuangalie movement ya watu wengi, wapi wanaenda kupata bidhaa. Hadi sasa hivi tumekosa wateja wa kutoka nchi jirani, shauri ya soko letu halina miundombinu. Lakini kodi ambazo zinakusanywa kwenye soko la SIDO ni kodi ambayo ni kubwa sana, ambacho kiasi cha kwamba hata ng'ombe unapomkamua ukimpa majani kwa wingi atatoa maziwa ya kutosha. Wewe unakamua tu ng'ombe apewe majani, mwishoni utakamua damu. Ndivyo ilivyo halmashauri, hatupati kuturejeshea. Lakini tunaomba Mstahiki Meya, Mungu akubariki. Nimenukuu kauli yako kwamba unakuta mtu ajenda nyingi tumeziongea hapa wewe usijui, lakini hivi karibuni watu wako wamekuja. Lakini wiki iliyopita mimi nitaka nije ofisini kwako, kulitokea dharura zisizozuilika, kwamba niseme kwa sababu zile ofisi bila mimi mstahiki meya haupo, madiwani hawapo. Lakini matokeo yake madiwani baada ya kwamba wao ndio msaada kwetu, wao wanataka maslahi ya kwao. Nina vielelezo nitakuonyesha baada ya mkutano. Walisema hela hataka shilingi 5,000, wakasema tuliitisha mkutano, tukawaambia mkutano hamna uliofanyika. Tarehe 24 wamekuja vibanda vingine wanakataa 3,000, vingine wanachukua shilingi 3,000. Sasa sijajua hii sheria kama inabagua. Kwa hiyo ninaomba mstahiki meya, madiwani wako ambao unaongoza wanakuangusha ili ionekane wafanyabiashara wa SIDO wanafujo, kumbe tunataka tujue sheria. Kwa hiyo tunaomba kama wengine madiwani waliamua wajiuzuru na biashara, waliona biashara ni ngumu, kwa hiyo tusipate la kiujanja. Lakini tulitishiwa, mtawepo, mtakamatwa, mtapelekwa mahakamani. Tukasema wafanya biashara wa SIDO sisi tumezoea mahakama, kila mmoja ataionja, ila Mungu atasimama. Kwa kusema haya, Mheshimiwa Mbunge, tunakutegemea sana. Soko la SIDO haki itendeke. Hivi vyumba malipo ya 25,000 kwa kweli imekuwa ni shida. Wengine hadi leo tumeuziwa nyumba zetu. Nilikopa hela nijenge SIDO, mikataba imekuwa mibovu. Asante, Mungu abariki.
Asante. Ndugu mstahiki meya, mimi naanza kwanza na mstahiki meya. Nikuombe sana katika utendaji wa wafanyakazi wako wa jiji, hasa watu wa halmashauri. Watu wa halmashauri wamekuwa wakitunyanyasa sana. Wakiingia hapa kudai kodi tunakuwa kama wakimbizi wa Burundi. Wanafika hapa wanakukuta mtu na mteja, watamsukuma mteja, wanachotaka wao ni kodi. Ukiwaambia jamani kodi nimelipa, mfano mimi mwenyewe ni mmoja wapo ambao nimepata shida sana na watu wa halmashauri. Nililipa kodi, lakini siku wamekuja hapa kudai kodi, nikamwambia nimelipa, vielelezo mnavyo ofisini kwenu. Bado nyinyi hamjaniletea risiti. Walishindwa kukubaliana na maelezo yangu, wakafunga duka. Wakati Mheshimiwa Rais alishatangaza kwamba ni marufuku mtumishi Yote wa serikali kufunga duka la mfanyabiashara. Lakini sasa sijajua hii nguvu watumishi wako wa halmashauri wanaipata wapi ya kuja kufunga kwenye maduka yetu, jambo ambalo wanatuathiri kiuchumi. Maduka haya tumewekeza mikopo, mtu anakuja wa halmashauri anapofunga duka, mimi nashindwa kulipa mkopo. Hili mstahiki meya, ninakuomba sana ulibebe ukakae na watendaji wako wa halmashauri, wanatunyanyasa sana wakija kudai hela humu ndani, tunapata shida nao sana. Lakini pia nirudi kwa mheshimiwa mbunge, nikuombe sana mheshimiwa mbunge, mnapokuwa kwenye serikali kuu, mnapotunga sheria, mjaribu kutushirikisha wananchi. Sheria nyingi mmekuwa mkitunga serikalini za kodi zinatuumiza sana wananchi. Kodi nyingi mnazotunga ni kandamizi kwa sisi wananchi kiasi kwamba tunashindwa kuzibeba. Nikuombe sana kwenye hili, kunapokuwa na hali kama hii, mtushirikishe wananchi nasi tutoe mawazo yetu. Kwa sasa hivi hali ya uchumi imekuwa ni ngumu sana. Kodi zimekuwa ni nyingi, duka moja lina kodi zaidi ya 10. Kuna mapato TRA, kuna leseni, kuna takataka, kuna zimamoto na kodi zingine nyingi, duka moja tu, kiasi kwamba mfanyabiashara anashindwa yeye kujikwamua kiuchumi, anaishia kuinufaisha serikali. Nikuombe sana mheshimiwa mbunge, mnapotunga sheria mtushirikishe wananchi, hasa wapiga kura wenu. Swala lingine nitaka kuzungumzia habari ya pesa ambayo itupa, ambayo Chalamila aliondoka nayo, lakini sasa naona mwenzangu ameshatangulia kulizungumzia. Naomba utusaidie kuifuatilia pesa yetu, Chalamila aliweka wapi? Lakini mwisho kabisa, mheshimiwa mbunge, nikuombe, halaiki nzima ya watu nao waona hapa ni watu ambao walilia na wewe, waliomba na wewe, walikesha na wewe katika harakati za uchaguzi, na maombi yao yalikuwa Mungu akikusaidia ukipata nafasi uwasaidie mikopo yenye gharama nafuu na masharti madogo. Lakini mpaka leo mheshimiwa mbunge, tunaona liko kimya, na ofisini kwako tulishaleta barua hatujajibiwa. Nakala za barua ninazo, yangu ni haya.
Sisi kasoko letu la SIDO, Mheshimiwa Rais alisema kitu kimoja, yule kule ndio rest in peace, ndugu yetu John Pombe Fundi Magufuli, kila mmoja ukijibeba na mimi nitakubeba. Lakini sasa hizi nataka nije kwenye halmashauri. Halmashauri nyie mmekuja mnasema mnataka hela. Hebu angalieni nyuma yenu hapo, huo ni mtaro jamani. Nyuma yenu hapo ni mtaro. Huo ni mtaro kabisa kupitisha maji na watu wanachukua hela. Alafu kitu kingine, naombeni niongee kitu kimoja. Wewe usinifuate. Kitu kimoja, ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, tulia Ackson. Nikwambie, hii mitaro sasa hivi kuna mtu ambaye amejiongeza hapo, ametengeneza mpaka marumaru, unauona kabisa mtaro, kweli huu ni mtaro. Lakini kule kuna watoto ambao wako kule chini mpaka wa kike dampo kule wanashinda. Tunawasaidieje? Tusilalamike tu sisi huku, tunalalamika na biashara zetu. Je, watoto ambao kule chini na kweje? Tunalalamika eti kwamba eti oh, sisi biashara zetu, afu hao watoto unawatuma eti kanitupia takataka, kanitupia hizi. We, yule sio mwana, angekuwa mwanao namtuma mimi katupa takataka. Na kuangalia wewe, tulia.
Kaimu mkurugenzi, si ndio bosi? Ukiacha ndugu yangu Mwasomola umetuwakilisha vizuri watu wa SIDO kwenye ishu za mikataba huko, sitarudi tena kwa sababu umeshaongea vizuri bosi wangu, nadhani umetusemea wengi. Kaimu mkurugenzi, tunapong'ang'ana na mikataba, lakini pia kama yule mama aliyesema yule bwana Chalamila ameondoka na hela, lakini pia wameshalizungumzia hilo, hatutalizungumzia, kikubwa hela zirudi. Kaimu mkurugenzi, hoja hapa niliyoleta ni kwamba hawa viongozi, katibu hapa amesema kwamba mnakuja mnapima mitaro mnaondoka, mnapima mitaro mnaondoka, mnawachezea viongozi kwa sababu aliyewachagua Chalamila hayupo. Sawa sawa. Kanuni za soko za masoko yote ya halmashauri Ziko wazi, kuna utaratibu wa kupata viongozi wa soko. Viongozi wetu wamefanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Kwanza kuongoza watu ambao hawajakuchagua, nadhani mnaelewa ukweli ukoje. Hatuwachukii, tunawapa ushirikiano na kuna wengine hawatoi pia ushirikiano. Kwa hiyo hata mnavyokuja huku kupima mitaro, mnaondoka, tunakosa kuoji. Kuna mambo tunashindwa kuwatwisha viongozi wetu hao, kwa sababu nafsi yako inajiuliza, ulimchagua wewe? Hoja iko hivi kaimu, hii sio kuchukua muda. Kabla ya kuondoka hapa, mtupe utaratibu. Wewe si kaimu kwamba bwana naibu spika hapa amesema mnaenda kutengeneza utaratibu wa kuangalia hii dhuluma. Ile ni dhuluma. Sawa sawa, mikataba ile ni dhuluma. Mmesema mnaenda kuishughulikia. Mnapoenda kuishughulikia ile mikataba huko, hapa mnapoinuka, mtuachie utaratibu wa viongozi wetu wapate chance ya kupumua, la kuongoza watu wao wamekuchagua. Mtupe ratiba ya uchaguzi, hilo liko juu yako kaimu mkurugenzi. Wanaotaka kuchaguliwa, utaratibu upo, unapangwa, watu wanachaguliwa. Kama tunawataka mabosi wetu hawa tuwapigie kura, ili kusudi tunaposema katibu kwenye hili umezingua kidogo, unakuwa unapawa kwa sababu ulimpa kura. Huwezi ukamnyoshea vidole mtu ambaye kumpa kura. Hilo liko ndani ya uwezo wako kaimu mkurugenzi. Natumai unapowasha mavieti yenu hayo utakuwa umeshatupa dira. Wanaotaka kutangaza nia ya kugombea kwenye hili soko wakaribishwe. Pia viongozi wetu na nafasi isiwabane wanapotaka kugombea. Kuna viongozi wameperform kwa ukubwa sana na kuna viongozi wamezingua sana. Waliozingua hatuna cha kuwafanya, na jambo baya zaidi hatujui watamaliza lini. Asanteni kwa kunisikiliza. Kaimu mkurugenzi, hilo limekufikia.
Zungumza watu wa tano. Wa kwanza alizungumza kuhusu milioni 10. Labda niseme sikujua hii bado ni sehemu ya kero, lakini sasa kwa sababu nimeshasikia hapa, haya sawa. Ndio maana mlipewa fursa ili aliyoyasahau kiongozi basi tuyakumbuke. Hii milioni 10 kwa sababu ilitolewa hapo hadharani, ngoja tukaitafute iliwekwa wapi ili iwafikie, maana ilikuwa ni ya kwenu. Nyingine haya, nadhani alikuwa anajaribu kufafanua zaidi kuhusu mkataba tulivyokuwa tunasema mkataba utaisha mwezi wa 10, akaeleza kwamba kimsingi hakuna mkataba kwa sababu mkataba ni wa upande mmoja, lakini nadhani hizi hoja zote zitapatiwa majibu tukishaanza huo mchakato wa mawasiliano kati yetu na viongozi wetu, ili tufike sehemu nzuri ya kuwa na mkataba ambao sote tunaelewana kwenye vifungu vyake. Lingine lililosisitizwa ni kuhusu miundombinu, nadhani kiongozi wetu alikuwa ameshaelezea kuhusu hili. Alafu lingine lililoelezwa ni kuhusu ada ya taka. Wako wengine wanalipa shilingi 5,000, wengine wanalipishwa 3,000. Kwa hiyo inaonekana kama kuna ubaguzi na vigezo haviko wazi kwamba ni nani anayelipa 3,000, nani analipa 5,000. Hili nalo tumelisikia kama nilivyokuwa nimesema wakati kiongozi wetu akieleza kwamba kuna kero ya ada ya taka. Mtu wa pili alieleza kuhusu kunyanyasika kwa wafanyabiashara kwamba watu wa halmashauri ama watendaji wa halmashauri wanawanyanyasa wafanyabiashara. Hili nalo tumelisikia na yuko hapa mstahiki meya, lakini pia wako wataalamu. Tutajitahidi kuwa na mawasiliano ya karibu na hapa sokoni SIDO, kwa sababu mnao viongozi, ili mtu yeyote anayekuwa amepata changamoto ya namna hiyo basi aweze kufikisha hoja yake mapema, wala si jambo la kusema mpaka usubirie mpaka siku nzima iishe, mpaka mtu kapelekwa na ndani. Sawa jamani, tutajitahidi kuweka mazingira ambayo yataondoa hizi kero na kuwe na mawasiliano. Mmoja wetu anapopata changamoto basi tuweze kuifikisha mahali panapotakiwa vizuri. Na viongozi wa hapa pia mtusaidie, kwa sababu wakati mwingine ukisema kila aliyepata changamoto hapa sokoni SIDO aende ofisini kwa meya akamtafute mbunge, inaweza ikawa mtihani. Tengenezeni mazingira hapa sokoni, mtu akipata changamoto akwambie wewe ndio ukimbie kwa ajili Hizi changamoto za wananchi hapa. Lakini kwa ujumla wake hoja hiyo ya kunyanyasika wafanyabiashara hapa imeeleweka, na sisi tutazungumza nao, sisi ni viongozi wao, watatusikiliza, na kama bado changamoto zitaendelea, basi tutaangalia namna bora ya kushughulika na hili. Tunatamani watu wafanye biashara kwa amani kabisa, kwa sababu na sisi mapato ya kuendesha halmashauri tunayatoa SIDO pia. Lingine limezungumzwa kuhusu sheria za kodi na namna ambavyo wananchi mnaweza kushirikishwa, na kwamba kwa kweli kodi ziko nyingi, kuna leseni, kuna ya taka, kuna zimamoto, kuna TRA, yani mambo yanakuwa mengi sana, na kwamba pengine wakati wa kutunga sheria hizi kuna haja ya kushirikisha wananchi. Ni wazo zuri, tutaweka utaratibu mzuri, lakini zile sheria ambazo tayari zimeshaanza kufanya kazi kama hivi, mwananchi ukishaona sheria hii ina changamoto, lakini mimi nina pendekezo hili, si ndio maana huwa tunabadilisha sheria, inatungwa, tunabadilisha, tunabadilisha tena na tena. Kwa hiyo mawazo yanakaribishwa muda wowote, kwa sababu ndio maana huwa sheria zinabadilishwa, kwa maana ya kwamba ukiona utekelezaji wake unakuwa mtihani, bunge huwa linabadilisha sheria. Kwa hiyo mawazo yanaweza kutolewa wakati wowote. Sasa kwa ule mchakato wa utungaji wa sheria inaweza ikawa isiwe rahisi sana kwamba ushirikishaji, labda tutakuja hapa na ule mswada tuseme ndio sheria hii hapa, mnasemaje? Hilo linawezekana ikiwa ni ile sheria ambayo itafuata ule mtiririko wa kawaida. Sasa nazungumza kwa kifupi sana ili nisiwachoshe na maneno ambayo huwa tunazungumza huko bungeni. Kuna sheria zile ambazo zinapita kwa utaratibu wa kawaida na kuna sheria zinapita kwa mswada wa dharura. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira yaliyopo, kuna jambo linatakiwa kubadilishwa haraka. Kwa yale ya kawaida tutajitahidi kama mama yetu alivyopendekeza, ile miswada inayopitia utaratibu wa kawaida tutajaribu kuwaletea hiyo mswada, alafu uangalie uone ni wapi unaweza kutoa mawazo. Lakini hata kwa ile ambayo imeshapita na wewe hukushiriki, ukishaona pengine sheria fulani inakuathiri, usiwe na wasiwasi, wewe ulete mawazo yako na sisi tutayapeleka kunakohusika. Huyu wa pili naye alizungumza kuhusu milioni 10 zimeenda wapi, tutaenda kuzifuatilia. Mstahiki Meya, hili naona hili soko tukazitafuta hizi hela popote zilipo. Alafu amezungumza pia kuhusu mikopo yenye riba nafuu. Hili nimelisikia mama, na unasema mlipeleka barua, naomba hizo nakala, naona umekuja nazo kabisa, lakini ujumbe umefika. Na hii mikopo ya riba nafuu ziko ambazo fedha zinatolewa na halmashauri, lakini mama ameeleza. Mtu wa tatu amezungumza kuhusu kodi ya mazao, alafu ni kodi ya vizimba kwamba inalipwa shilingi 5,000. Mama ameuliza ni kwa ajili ya nini? Sawa mama, tumeelewa hii kodi umeuliza kwamba ni ya nini, lakini sijui kwa nini inaitwa kodi. Unajua wakati mwingine kuna tofauti ya kodi, kuna ushuru. Sasa sijajua hii ni kodi ama ni ushuru. Mama, ni ushuru sio? Ushuru wa kizimba. Mnalipa 20,000 alafu na 5,000 kwa mwezi, kwa hiyo mnalipa jumla 25,000. Ngoja kwanza wananchi wenzangu, ngoja kwanza tuelewane vizuri. Kwa hizi changamoto zinazoendelea kujitokeza, viongozi waliopo madarakani tuwape hao hizo changamoto mpaka hapo tutakapofanya uchaguzi. Kwa nini nasisitiza hili sana? Ni kwa sababu hata ndugu yenu, si mmenichagua mwaka jana? Kwani kabla hapo mlikuwa mmenichagua? Lakini kazi si tulikuwa tunafanya wote, si ndio jamani? Kuna uongozi wa kila namna, sio kwamba utakayemchagua ndo atakuwa mzuri sana alafu yeye sijui utaweza kumfanyaje ukishamchagua. Hapana, unaweza ukamchagua akawa bomu vile vile, lakini unaweza usimchague na akawa mzuri, ila hoja ya msingi imeeleweka. Sawa jamani? Sawa. Huyo alikuwa ndo mzungumzaji wa mwisho.